So I make this appeal to you once again. Let us adhere to the rules and protocols that have been given to us by the relevant department, which in this case is the Ministry of Health. Let us work together to prevent the spread of this virus, to protect life in Kenya.
Ministry wishes to urge parents and guardians and caregivers to firmly take charge of the custody of their children at home and protect them from sexual and drug abuse, teenage pregnancies, female genital mutilation, and what have you. It is necessary to guarantee the safety and health of children.
This disease is not a joke. Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves by adjusting and changing their lifestyle. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Sisi ni wananchi ambao tuko kwa hali kwa ngazi ya chini, hatujiwezi, ndio kwa maana tulikuja kwa hapa kijiji tuwe tunajisaidia hapa. Sasa wakitufanyia hivi ni kama wametudhulumu kwa hapa, hatuna haki hapa nchini.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Swadakta na kusabahi nikitumai kwamba siku yako imekwendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Ni siku nyingine isiyokuwa na matumaini, kwani visa vingine 178 vimepatikana baada ya sampuli 3918 kupimwa na kupelekea idadi kamili kufika 5384. Vilevile wagonjwa 34 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani na wawili wameaga dunia. Lilian Anzazi na taarifa hiyo.
Wananchi wamekosa matumaini, kwani kadri siku zinavyosonga hakuna mwangaza, na ni dhahiri kwamba idadi zinazotolewa kila siku haziwezi kutabirika kama je, visa vinapungua au la. Hivi leo sampuli 3918 zimepimwa na watu 178 wamepatikana kuwa na korona, na kwa sasa idadi kamili ya maambukizi imefikia 5380 na watu 4, kwani Nairobi imeongoza kwa visa 100, Kajiado 21, Migori 17, Kiambu 16, huku Busia 8, Mombasa visa 7, Machakos 4, Nakuru 2 na Uasin Gishu, Kericho na Taita Taveta kisa kimoja kimoja. Na hata hivyo, Daktari Mwangangi ametilia mkazo swala zima la kuzingatia maagizo yaliyotolewa na serikali pamoja na Wizara ya Afya, hasa Kawangware, Kilimani na Westlands huko Nairobi, ambako ni sehemu hatari zaidi. Vile vile kati ya waliopatikana hivi leo watu watatu ni wa nchi geni, huku 175 ni wa humu nchini na miaka yao ni kati ya mwaka mmoja na miaka 76. Na bila kusahau kwamba wagonjwa 34 wameruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kupambana na ndwele hili pamoja na jitihada za wauguzi, na sasa idadi imefikia 1857 huku wengine wawili wakiaga dunia na idadi yao ikifikia 132. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Familia 100 zafaidika na msaada wa chakula kutoka kwa Chuo Kikuu cha TUM kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya wahadhiri pamoja na wafanyikazi wa chuo hicho kutoa michango yao na pesa za kuwasaidia familia zisizojiweza. Salmin Said na taarifa kamili.
Familia 100 kutoka mtaa wa mabanda wa Moroto hapa Mombasa zina kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa chakula kutoka kwa wahadhiri pamoja na wafanyikazi wa Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa TUM. Akizungumza kwenye uzinduzi rasmi wa zoezi hilo la kugawa chakula kwa familia zisizojiweza katika chuo hicho cha Mombasa, naibu kansela wa chuo hicho Leila Abubakar amesema wanalenga kusaidia familia 1000 katika zoezi hilo lililong'oa nanga leo. Ameeleza msaada huo wa vyakula unajiri baada ya wahadhiri pamoja na wafanyikazi wa chuo hicho kutoa michango yao ya pesa ili kuzisaidia familia zisizojiweza zilizopo eneo karibu na chuo hicho. Ameongeza kwamba janga la korona limetatiza shughuli nyingi, huku pia wakilenga kusaidia nyumba za yatima na wazee katika eneo la Mombasa. Kutoka kaunti ya Mombasa nikiripotia 001 FM, Nite Salmin Said.
Mchakato wa kisiasa za mwaka 2022 unaendelea huku baadhi ya wanasiasa wakihimiza viongozi katika kaunti ya Kilifi kuwahusisha wananchi kuhusu mwelekeo mwafaka wa kisiasa. Brenda Nema na taarifa hiyo kwa kina.
Mchakato wa siasa za mwaka 2020 unaendelea huku baadhi wanasiasa wakiwahimiza viongozi katika kaunti ya Kilifi kuwashauri wananchi kuhusu mwelekeo mwafaka wa kisiasa. Viongozi hao wamesema kuwa maeneo mengine yanaendelea kujipanga huku wakionekana kuwa wenye mikakati ya kuunda miungano ambayo itakuwa kwenye serikali. Mwanasiasa miaka mingi mjini Kilifi, Safari Kilumurua, amewakashifu viongozi katika kaunti hiyo kwa kutokuwa na ushirikiano na wananchi. Amesema kuwa viongozi ambao kwa sasa wako mamlakani pia wamekuwa wakiwadharau viongozi ambao waliangushwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Hatua hiyo inajiri huku baadhi ya wananchi wakimtaka gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi kuvunja kimya chake na kutoa msimamo wake wa kisiasa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Brenda Neema.
Biashara ya minada kaunti ya Kilifi yafufuka kwa mara nyingine tena tangu kuondolewa kwa marufuku ya kuingia na kutoka kaunti ya Kilifi. Tido Spencer na taswira kamili.
Wafanyabiashara wa minada katika kijiji cha Msabaha, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya biashara yao ya uuzaji bidhaa mbalimbali kuimarika kwa asilimia kubwa. Wakizungumza na meza yetu ya habari, wafanyabiashara hao wameelezea kufurahishwa na hatua hiyo, kwani wameshuhudia utofauti mkubwa katika biashara zao tangu kuondolewa kwa amri ya kuingia na kutoka nje ya kaunti hiyo. Kwa upande wa wakazi wa Msabaha pia wameridhishwa na hali hiyo na kwamba wana matumaini kuwa hali ya uchumi katika eneo hilo itaimarika hata zaidi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, kijiji cha Msabaha, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Kufika hapo natia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.